Kwamba vile ambavyo mama huzaa akaleta watoto, shamba nalo vile vile huzaa likaleta mazao. Sasa baba anaangalia lile shamba lake na yale mazao yanapokuwa. Mkulima yote kama ni mkulima anajua kulima kweli kweli, ambaye ataka kwenda kuvuna mazao baada ya msimu au msimu ukifika, basi mkulima aliye na akili bila shaka zile mbegu alizozipanda kila siku atakuwa yuko shambani pale anaziangalia. Wasalil fallahina, na waulize wakulima watakwambia ukweli wa maneno haya. Hakuna mkulima ambaye ameweka mbegu akaenda nyumbani akalala akasema sasa kazi iliyobakia ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maana yeye asema sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada walladhi akhraja. Kwa hivyo mimi namwacha yeye. Hakuna mkulima asema maneno haya. Mkulima panda mbegu, siku ya pili alfajiri yuko pale, angalia mbegu zake, abeba maji, anyunyiza, na siku ya tatu pengine asubuhi na jioni yuko na maji yake pale. Mimea ikianza kutokezea, anaangalia kama kuna baadhi ya mimea mingine ambayo inaharibu ile mimea. Katika masomo la agriculture kuna mimea ambayo inajitokeza inaweza kuharibu mizizi na ile mimea ya chakula aliyoipanda yule mkulima, anaingoa taahudi, anangoa ile mimea na ondoa mimea isiyofaa. Akiona kuna baadhi ya maafa fulani yanakuja katika mimea, kuna dawa analeta, anapiga zile dawa. Sasa hivyo ndivyo baba anavyofanya, anafanya juu ya mtoto wake. Hii ndio taahud. Umepanda mbegu, ile mbegu unaiangalia kila siku inakuwa vipi, ili upate mazao. Na huyu mwana naye kadhalika, ili upate mazao yake ni lazima uitizame ile mbegu ulioipanda mwenyewe wewe baba katika lile shamba lako, uliangalia, ndipo ipatikaniwe salah. Fa salah la yati min la shay, salah haiji kutokamana na zero, zero work, hamna. La budda min al-amal, la budda min al-qiyam bitarbiya. Lazima baba aifanye kazi ya tarbia. Tarbia ni kazi, tarbia ni kazi, baba lazima aifanye.